Hello, hujambo na karibu darasani. Mimi ni Farida Othman. Leo bana, tutakwenda kufanya makeup. Tunaelewana? Kama ni mgeni nakumbusha kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Kwa wale ambao tayari tulikwisha kusubscribe, karibuni tena darasani. Hii ndio kulaza nyusi hapa inaitwa styling soap. Kama una kalamu na karatasi basi it's better ukachukua kalamu yako then tukaenda kuandika. Baada ya hapo nitaanza kuchora wanja upande wa chini, kisha nitakwenda kumalizia frame yangu upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Nitajazia upande wa katikati and then nitakwenda kudefine wanja wangu kwa kutumia concealer. Concealer ni palette natumia kwa sababu mimi inanirahisishia, kwa sababu ina rangi zote za msingi. Yaani rangi zote ambazo mimi nazihitaji basi nitaipata katika hii concealer yangu. Kama ni mteja mweupe utatumia concealer nyeupe, kama ni mteja mweusi utatumia concealer nyeusi. Wakati na define wanja wangu na kukumbusheni, karibuni mjiunge na magrupu yetu ya WhatsApp. Utalipia shilingi 12,000. Tuendelea kupeana dodoso mbalimbali kuhusiana na urembo. Sawa sawa wapenzi, namba yangu mimi ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Mbali na hapo, kwa wale ambao mnahitaji madarasa ya live class, karibuni sana sana sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha makeup aina zote. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika, sawa? Nimeunganisha hapa katikati kwa sababu wanafunzi wengi ndo mnaanza hasa kwenye kuchora wanja. Kwa ukiunganisha hapa katikati itakuwa rahisi kubalance wewe, utaangalia yes, wanja wangu huu na huu umelingana. Lakini ukichora kila mmoja kivyake itabidi uwe makini ili kujua kwamba wanja wako either umelingana au haujalingana. Sawa. Kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment hapo chini. Kuna wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup. Makeup set nzima zipo, seti kwa shilingi 220,000, na tutakupa darasa ya bure, ofa ya darasa bure wiki nzima. Kwa wale ambao mpo mikoani tuna online class, kwa hiyo utajifunza kupitia madarasa yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Sawa sawa wapenzi wangu. Yeah. So nitaenda kupaka eyeshadow yangu kama ambavyo umeona kwenye cut crease moja ya matata. Nimeanza kwa kupaka poda, nimetumia brush yangu ambayo ni round. Hii natumia hapa ni highlighter, nitai highlight kidogo tu pale kwenye kona hivi. Alafu nitakwenda kutumia hii ambayo ni kama dark kwa ajili ya kuweka ile cut crease yangu. Nita blend vizuri, tumia ka brush ambayo ni kadogo cha round. Alafu hii natumia ni base. Sio muhimu sana kama hauna base tumia concealer. Yes, nitakwenda kupaka base yangu kama hivi. Alafu nitakwenda kupaka rangi nyingine ambayo naihitaji. Rangi nilotumia, nimetumia rangi tatu ambazo ziko light. Mbili ziko nyeupe, mbili moja nyeupe, moja gold, na hii ya mwishoni huku ni rangi ya udongo. Kwa rangi ambayo iko dark utaweka mwishoni, inafuatia na hiyo ambayo imeng'aa kidogo, alafu utafuatia na hiyo ambayo ni color white. Blend, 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 blend it well. Blend vizuri. Hii natumia hapa mimi ni kama highlighter. Highlighter zangu mimi vizuri unaweza ukatumia kwenye kazi nyingi as eyeshadow au unaweza ukaitumia kama highlighter. Yaani matumizi ni mengi, kwa hiyo sasa utaangalia urahisi wako. Sawa wapenzi. Jamani, kwa wale ambao ni wanafunzi wetu, mnatamani kujifunza makeup, karibuni kwenye madarasa yetu ya makeup. Tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, Islamic bridal pamoja na bridal wa Kikristo. Kwa karibuni sana muweze kujumuika nasi. Uzuri wa sisi tutakufundisha kwa vitendo, lakini pia tunakufundisha kwa vitendo, yani ni kiasi ambacho ukitoka hapa kujua ni lazima. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi huwaga sipendi kuongea sana. Nadhani kwa wale ambao mnafuatilia tutorial zetu mnaona tunachokifanya. Kwa wale ambao tayari mmekwisha kujiunga madarasa yetu, nadhani mnaelewa ni kitu gani tunamaanisha. Kwa hiyo sisi tunaposema tunafundisha, mara nyingi huwa tunamaanisha ni hakuna mambo mengi, sawa? No bla bla, no longo longo, njoo ujifunze na sisi. Nimeweka kope, nimetumia kope za mkanda sababu mimi napenda kope za mkanda, ni rahisi kwa wanafunzi ambao mnaanza. Sawa, hakikisha unapoweka kope zako tumia mascara kuzibrush vizuri. Sawa. And then tutakwenda kutumia concealer ambayo iko light kidogo. You see, usipake concealer nyingi sana kama haujui kublend.
Lakini kama unajua kublend unaweza ukaweka tu ya kutosha, lakini make sure kwenye kublend unakuwa makini. Usipokuwa makini utaharibu kazi yako, sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo nita blend, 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 blend concealer yangu vizuri kama hivi ambavyo unaona, sawa? Blend, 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 blend it well. I blend vizuri vizuri sana. Sawa, baada ya hapo nitakwenda kutumia foundation. Foundation zetu sisi ni full coverage. Kama ume notice ngozi ya mteja ilivyokuwa mwanzoni na baada ya kupaka concealer na foundation, nadhani umeona kuna utofauti, sawa? Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji foundation tupu, foundation zipo za shilingi 25,000 mpaka shilingi 80,000, nategemea na type of foundation unayohitaji. Yes, tuna quality, tuna vipodozi vizuri tu, kwa hiyo kuwa na amani. So nita blend vizuri kama hivi ambavyo unaona, alafu baada hapo nitakwenda ku apply poda yangu. Nitakwenda kupaka poda. Kublend itatumia muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wengine wananiambia labda madam, mbona mimi hapa na nikiblend labda natumia muda mrefu, lakini mwisho wa siku kazi yangu haitoki smart. Kwa hiyo make sure kwamba unapo blend basi tumia muda wako. Yaani usiende haraka haraka. It take time. Sisi tutakuonyesha video yenye dakika 10 mpaka 15, lakini makeup hauifanyi ndani ya dakika hizo kwa sababu vitu ni vingi. Tunaelewana? Kwa hiyo usiende haraka haraka, just relax. Hata ukifanya makeup moja siku nzima, kwa kuwa unajifunza sio mbaya. Mimi mara nyingi huwa nawashauri hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia, sawa? Yes, so after that tutai blend vizuri, blend, blend setting powder yetu, and then nitakwenda kupaka highlighter na kumalizia upande wa lipstick. Mimi nawakumbusheni kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup ambavyo vitakupa muonekano mzuri. Kuna mtu mwingine ananunua vifaa sehemu nyingine alafu ananifuata mimi, labda madam, mimi mbona vifaa vyangu nimenunua sehemu fulani lakini sipati muonekano unaopata wewe. Hey darling, vifaa umenunua sehemu nyingine, lazima hata matokeo yawe ni tofauti. Tunaelewana? Lakini unaponunua vifaa ambavyo navitumia mimi, at the same time nikakufundisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo lazima kitu kitoke the same. Yaani hata kama haitokuwa ile 100%, basi angalau hata ile 80%, 70%. Tunaelewana? Kwa hiyo karibuni kwenye madarasa yetu, karibuni mchukue vifaa. Mimi nikwambie tu hutojutia muda wako. So after that nitakwenda ku apply lipstick yangu kama hivi ambavyo unaona. Umeona? Nitakwenda kupaka lipstick. You see? Sawa? Yeah. Okay. Yeah, nitakwenda kuiblend lipstick yangu vizuri. Baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Na wakumbusheni, karibuni sana mnunue vifaa, karibuni mjiunge na madarasa yetu. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. And this is our final touch. Nitakwenda kuionyesha hapa. Hii ni fresh from camera. Hii inamalizia ni makeup fix, itasaidia kuifix makeup yangu pia ikae muda mrefu. Umeona? Makeup ambayo inakupa rangi moja. Ukiangalia rangi ya shingoni kwa mteja ni the same na rangi ya usoni. Jamani, asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi, na kukumbusha, hakikisha una subscribe channel hii ya Farida Othman, hutojutia muda wako. Kindly subscribe na like, share na watu wengine. Bye bye.